Jeshi la Ulinzi la Israel IDF limesema kuwa limemuua msemaji wa kundi la Hamas Abu Obeida katika shambulio la anga lililofanywa siku ya Jumamosi kwenye mji wa Gaza, taarifa ambayo hadi sasa haijathibitishwa na kundi la Hamas. Waziri wa Ulinzi wa Israel, Israel Katz, alipongeza IDF na shirika la usalama wa ndani la Israel Shin Bet kwa kile alichokiita utekelezaji sahihi wa mauaji hayo, akionya kwamba kampeni dhidi ya washirika wa Hamas itaendelea. Amenukuliwa akisema, wengi zaidi walioshirikiana na Obeida katika uhalifu watalengwa katika kampeni inayoendelea huko Gaza, aliandika Katz kupitia mtandao wake wa X, zamani Twitter. Hata hivyo, Hamas bado haijatoa tamko la moja kwa moja kuthibitisha kifo cha msemaji huyo. Badala yake, kundi hilo liliripoti kuwa makumi ya raia waliouawa na kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya anga ya Israel katika jengo la makazi lililopo katika kitongoji cha Al-Rimal mjini Gaza. Kwa mujibu wa waandishi wa habari waliopo eneo hilo, takriban watu 7 waliuawa na zaidi ya watu 20 kujeruhiwa katika shambulio hilo, wakiwamo watoto. Shambulio hilo limefanyika wakati mashambulizi ya anga ya Israel yakiongezeka mjini Gaza, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kile kinachotajwa na Israel kama operesheni kubwa ya kutoa udhibiti wa jiji la Gaza. IDF na Shin Bet wamesema shambulio hilo la Jumamosi lilikuwa mahususi kwa lengo la kumuua Abu Obeida, wakieleza kuwa lilitokana na ufuatiliaji wa muda mrefu wa kijasusi. Nini maoni yako? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Israel yadai kumuua msemaji wa Hamas mjini Gaza. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.